Nimeona nije nikusikilize.
Mungu mwenye nguvu asimamie maamuzi yako, maana sitapenda uniangushe.
Tunaweza tukalimaliza hili ndani ya dakika 5.
Ni nyingi sana. Naheshimu majukumu yako, so sitopenda nikucheleweshe.
Tafadhali kaka, naomba umwachie huru ndugu yangu.
Siri hii ni baina yetu sisi watu watatu, so mpatie kijana wangu kula mkwanja huo ili niendelee kutengeneza mkwanja zaidi.
Kwa nini unavunja amani ya nchi yako kwa kuwatetea waovu?
Sikia, nadhani kila mtu alinde anachokiweza. Wewe linda serikali na mimi nilinde familia yangu.
Lakini familia yako inapola mali na kuondoa amani kwa watu wengine. Watu wanapambana kwa ajili ya maisha ili waweze kuikizi mahitaji ya familia zao. Wewe unazichukua mali hizo huku ukiwajeruhi ama kuwaua kabisa.
Ulishawahi kunishuhudia?
Sijawahi. Na kama sio mhusika, mwache kijana wako akajibu mashtaka mbele ya sheria. Ila siku nikikutia mikononi, nisamehe kwa hili, ila nadhani mnaweza kuchagua aina nyingine ya kuishi bila kufuatiliwa na polisi. Umri wako unakuruhusu kuchagua lolote na ukatimiza ndoto zako, ukajivunia kuwepo ndani ya nchi yako.